Twende kwenye FIFA World Cup. Hilo waliamini kwamba ubora alioonyesha AFCON basi ataendelea, kwa sababu nyota ama wachezaji wa Senegali kulingana na maeneo wanakocheza, lakini pia muda ambao wamelitumikia taifa lao, ubora wao pia sio wa kubeza.
Sahihi.
Kianza kwenye eneo la goalkeeping, eneo la mabeki, eneo la kiungo mpaka ushambuliaji, lote limesheheni.
Okay.
Kwa sababu ni watu ambao kwanza wana backup, yaani akikosekana huyu haupati shida kubwa ya kuangalia bench.
Okay.
Ubora wao ni kama unaelekea kuwa sawa.
Naelekea.
Sasa kwenye shida ambazo nimezizungumzia mpaka hapo, unaweza ukaona kwamba sababu ni nini ya Senegali kushindwa kufanya vizuri, sababu kati ya timu ambazo zimesikitisha sana, japo kuna mataifa bado hayajacheza, Misri hajacheza, Algeria hajacheza, Cape Verde hajacheza, bado yanasubiriwa kwa upande wa Afrika kwamba pengine anaweza akasaidia Afrika kuungana labda na Morocco kusonga hatua walau ya 16.
Okay. Okay. Kushindwa kusonga mbele. Sahihi. Yes. Wa Afrika itafanya nini? Kusonga mbele. Okay.
Lakini tunazungumzia haya ambayo tayari yametolewa na kile walichokionyesha.
Okay.
Kwa mataifa ambayo tayari yametolewa, Senegali kutolewa kwake ni moja ya tukio ambalo limeshangaza wengi.
Okay.
Yaani tukio unajua kusikitisha, yaani tukio la kusikitisha zaidi.
Sahihi. Zaidi.
Unaongoza mabao mawili tangu dakika ya 25, tuzihesabu 45 za kwanza zote unaongoza.
Mabao mawili. Yani tuseme dakika ya kwanza unamiliki mpira. Unaongoza
Kutoka 45 za pili mpaka 86 ni dakika takribani 20 plus, tuseme 20 plus bila kuangalia ni ngapi, zaidi ya dakika 65 hadi 70 umeuchukua mchezo na unaongoza kwa idadi ya magoli mawili, lakini mwisho wa siku unaruhusu magoli ndani ya dakika 6, unaruhusu magoli mawili ambayo yanakutoa kwenye njia, alafu unapoteza mwelekeo.
mpaka 86 na sita kama yes. Kama 80. Yes, sahihi. Mabao mawili. Sahihi.
Mwisho wa siku unakuja kuruhusu I mean kucheza ile extra time ambayo inakugharimu, kwa sababu pale niliona walichanganyikiwa baada ya yale magoli mawili kurudi, kila kitu kikavurugika walivyocheza ndani ya hizo dakika ambazo tumezikadiria zaidi ya dakika 65 plus wakiwa wanaongoza, baada ya Ubelgiji kurudisha bao la kwanza na la pili, kila kitu cha Senegali kikaishia hapo, kikavurugika.
Sahihi. Ilikuwa sintofahamu. Kikaishia hapo. Sahihi.
Sasa hapo tukatoka kwenye mfumo wa mwalimu, tukatoka kwenye mbinu, kilichobaki ni wachezaji, ndo kilichobaki, ndo kilichoonekana of course.
Sasa.
Sasa kwenye wachezaji, kwenye wachezaji kuna uzoefu, kuna ubora, lakini pia hakuna limit, kwa sababu kinachosaidia kwenye swala zima la mbinu na kiufundi, mnacheza kwa limit, kwa maelekezo, kwamba tunapofanya shambulizi tukumbuke
Tukaja kwenye uzoefu sasa. Okay. Okay. Kwa maelekezo. Kuna baraa tukipoteza.
ehe, lakini tukija kwa mtu ameamua kujilipua mwenyewe, hizo fikra sio kila mtu anaweza akawa nazo. Ndio maana kama ulivyoona pale Sadio Mane alionekana kuwa kutoa maelekezo zaidi.
Zinapungua. Yes. Kutoa maelekezo mengi.
Yale maelekezo inawezekana yalikuwa ni ya tusijisahau, tusijisahau, kwa sababu kama tumeweza kuruhusu magoli yote mawili, lolote linawezekana.
Kuituliza timu. Yeah, sahihi. Inaweza kutokea.
Kwa hiyo ndo maana lawama nyingi kama ulivyozisikia mpaka leo zipo kwa kocha, baadhi ya sabu, lakini baadhi ya maelewano kama ilivyoelezwa.
Okay.
Nafikiri kiungo Pape Gueye nafikiri ametangaza kwamba kwa kipindi ambacho taifa la Senegali litaendelea kuwa na benchi la ufundi linaloongozwa na Pape Thiaw, yeye hatohusika tena kwenye kuitumikia timu ya taifa mpaka pale mpaka pale benchi la ufundi litakapovunjwa na likawepo benchi lingine la ufundi.
Pape Gueye. Kwenye mechi Senegali. Akaja mwingine, mwalimu mwingine. Okay.
Na hilo amesema baada ya siku kadhaa ama saa kadhaa atakuja kusema ni kwa nini, hajatoa sababu.
Ni kwa nini?
Lakini mpaka hapo kwa watu wanaojua mambo ambao waliwahi kuyaona haya na wanaojua mpira the way ulivyo, kitu cha kwanza kwenye timu ambacho kinaleta ubora na ushindani wenye hadhi.
Okay. Kuna sintoelewa ama sintofahamu. Kutokuelewana. Okay.
Ambacho mwalimu anatakiwa kuwa nacho kama sifa za kocha ni maelewano mazuri na walimu na wachezaji, yeah, kuwaweka karibu kama familia, sio ugomvi.
Okay. Kuwaweka wachezaji karibu. Yes.
Hata kama wewe ni kiongozi lakini unawaweka sawa.
Kuna namna.
Yaani kama mko sawa, maana yake hata wewe, hata kama una sijui una CV, una ubora kiasi gani, wao si ndo wanacheza.
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo huwezi ukapata matunda yao kama
Wanaweza kuamua kukufelisha.
ambavyo huwa tunazungumza kwenye vilabu. Lakini kwenye taifa mara nyingi ni tofauti kidogo, kwa sababu kule mtu anajitolea kwa moyo wake wote akiamini kwamba taifa lote lipo nyuma yake. Ni tofauti na kwenye klabu, wengine watadhani labda kutengeneza rekodi, maslahi na mambo mengine kama hiyo.
Inamtazama. Na vitu vingine.
Lakini mchezaji kwenye taifa kama kafikia hiyo hatua ya kuzungumza maneno kama hayo na kutoka hadharani, bila shaka sio jambo la kufumbia macho na sio jambo la kawaida.
Kuna kutokuelewana. Okay. Sahihi.
Kama lingekuwa la kawaida basi lingeishia huko huko, lakini kama kaamua kulitoa hadharani na kila mtu ajue, taifa lake lijue na hata ulimwengu ujue, bila shaka ameliona na ameona kama aliko sawa kwa upande wake.
Okay. Ni jambo kubwa. Aliko sawa kwa upande wake.
Kwa hiyo hatuwezi kujua ni lipi, kama akitoka hadharani na kasema ni sawa, lakini kwa kiasi kikubwa Senegali walikuwa bora, timu yao iko bora, kocha alikuwa bora kwa kumtazama na kwa kile ambacho aliwahi kukifanya alikuwa bora.
Yeah. Yeah.
Sasa hayo maelewano inawezekana ndo yamekuja kuharibu kila kitu, lakini baada ya kuruhusu yale magoli, Senegali walipotea, walitoka kwenye mfumo wao wa awali kwa sababu walikuwa wameuchukua mchezo almost dakika zote.
Okay. Kila kitu. Okay. Yeah.
Walianza kukaribisha mashambulizi ambayo sio ya kiulazima. Maana yake hata eneo la ulinzi pia lilitetereka. Ile mipango yao kazi walioanza nayo yote ilikufa, kila kitu kikawa kimeishia hapo.
Ilitetereka sahihi. Sahihi.
Kilichoharibu zaidi, kuna baadhi ya sabu ambazo alizifanya.
Ya mabadiliko aliyofanya, yes.
Sasa kwenye sabu kuna mabadiliko ya kiufundi, kuna mabadiliko ya kiulazima na mabadiliko ya kimfumo.
Ya kiulazima. Yeah.
Sasa ukiangalia yale mabadiliko ambayo aliyafanya, yale mabadiliko
Yalikuwa ya kiufundi, ya kiulazima, ya kimfumo.
yani nashindwa kutafsiri hilo, na ninajaribu kufikiria kwamba nani alitoka, nani aliingia, alafu nione either alikuwa kiufundi, ya kimfumo, ya nini, kwa sababu wa kwanza alitoka Pape Gueye ambaye alikuja kuandika,
Yalikuwa ya kiufundi. Yes. Ambaye alikuwa kiungo wa chini.
alikuwa anacheza kama box to box, yeah, kwa sababu kiungo wa chini alikuwa Idrissa Gana Gueye,
Yes, box to box. Idrissa Gana Gueye wa Everton, si ndio hivyo?
yeah, yes, ambaye ni nahodha pia.
Yes.
Akaingia Pape Gueye akatoka, akaingia Lamine Camara.
Yeah.
Lamine Camara aliingia, tachi yake ya kwanza akafanya madhambi, akapewa kadi ya njano.
Okay.
Utofauti wa Pape Gueye na Lamine Camara kwanza ni uzoefu.
Hata Pape Gueye pia hakuridhishwa na kitendo cha kutolewa.
Yeah. Hapo sasa tunakuja kwenye utofauti ili tuje tung'amue tuone yalikuwa ya kiufundi, ya kilazima, ya kimfumo, ya nini. Utofauti wao wa kwanza ni uzoefu.
Okay.
Utofauti wao wa pili ni utulivu. Ukiwa na mpira, akiwa hana mpira, akiwa anaupoka mpira na akiwa anautoa kwa mwenzake.
Kuituliza timu. Composure. Okay.
Hivyo vitu vyote huwa na utofauti. Kwa sababu ukiangalia hayo madhambi aliyoyafanya Lamine Camara hayakuwa ya kiulazima. Amereceive mpira, kwa bahati mbaya ameupoteza ghafla, kareact pale pale. Na tunajua akishakupa mgongo mchezaji ni ngumu sana kuiepuka faulo.
Yes.
Yaani ni ngumu sana. Either labda uwini tu mpira, lakini kwa namna ambavyo alifanya ilikuwa sahihi. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho wengi wanadhani hakikuwa bora kwa kocha.
Okay.
Sasa hapo huwezi ukamlaumu mchezaji kwa sababu yeye kapewa nafasi atacheza.
Yeah.
Hapo shida inakuja kwa mwalimu.
Kwa mwalimu aliyefanya mabadiliko.
Hayo mabadiliko ulikuwa unamaanisha nini? Hilo ni swala ambalo anaweza akaulizwa.
Okay.
Sitaki kulizungumzia sana. Aliingia, alitoka,
Nafikiri ya Jackson kutoka Mane kuingia Jackson ilikuwa
hizo zilikuwa ndani ya extra. Nazungumzia ndani ya zile 90 kabla.
okay.
Nafikiri alitoka Diouf.
Okay.
I mean alitoka Ismail Jacobs mlinzi wa kushoto, akaingia Diouf.
Akaingia Diouf.
Hapo unaweza ukasema kazi kubwa alifanya Ismail Jacobs. Kwa hiyo alihitaji kumpumzisha na kubadilika, kwa sababu hata utofauti wa uchezaji wao sio mkubwa.
Okay. Sahihi.
Utofauti wao ni kwamba Jacobs ana uwezo wa kufanya vyote, kujilinda kwa kiwango kile kile na kushambulia kiwango kile kile, tofauti na Diouf ambaye ubora wake mkubwa upo kwenye kushambulia.
Okay.
Lakini alimtoa Habib Diarra, nafikiri aliingia alivyomtoa Habib Diarra aliingia
Aliingia Pape Sarr.
Pape Sarr. Pape Sarr.
Yes.
Habib Diarra alikuwa anacheza kama kiungo wa ushambuliaji ambaye alikuwa ana switch.
Okay.
Iliman Ndiaye akiingia ndani, yeye anarudi pembeni. Yeye akiingia ndani, Iliman Ndiaye anaingia pembeni. Akamtoa Iliman Ndiaye akaingia Ibrahim Mbaye ambaye ni kijana mdogo sana.
Wa PSG.
Hapo tunakuja kwenye
Mabadiliko ya kiufundi.
kukosa baadhi ya vitu.
Okay.
Iliman Ndiaye ana uzoefu, ana composure nzuri, ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya ama kuipa pressure timu pinzani.
Okay.
Lakini utofauti wao, Ibrahim Mbaye pia anaweza kufanya hivyo, lakini utofauti wao unakuja kwenye uzoefu.
Okay. Uzoefu.
Unapokuwa na uzoefu, unapoamua jambo ni tofauti na yule anayeliamua bila kujua nini anakiamua.
Okay.
Yaani wewe unapoamua jambo kwamba leo naamua kufanya hivi, unajua kwamba either matokeo yake yatakuwa ni haya au haya.
Okay.
Lakini mwingine anavyoamua kiolela ni tofauti kidogo. Kwa hiyo hapo tunakuja kwenye uzoefu.
Okay. Uzoefu.
Bado shida inabaki kwa kocha. Lakini tazama, Jackson kaingia, katoka Mane. Walio wengi walidai Mane alitakiwa kutoka ndani ya hizo hizo dakika 90 kwa sababu kuna muda alichoka, na ukiangalia na umri wake pia na pressure iliyokuwepo, kasi kidogo kwake imeanza kupungua, alihitaji kutoka mapema ili hilo liweze kuonekana.
Okay. Maelekezo yalikuwa mengi. Okay. Okay.
Lakini kwenye kufanya hizo sabu pia hata Ubelgiji walifanya sabu, lakini sabu zao zilikuwa zinalenga kushambulia zaidi, kupeleka pressure zaidi, kwa sababu aliwatoa wachezaji ambao kidogo walipewa pressure kubwa, kwa sababu ndo wachezaji waliokuwa wanazungumziwa sana.
Zaidi. Yeah.
Mtu kama Doku, Kevin De Bruyne walikuwa wanazungumziwa sana pamoja na Leandro Trossard.
Yeah, sahihi. Trossard ambaye yeye alikuja kumaliza.
Inawezekana mwalimu wa Ubelgiji alionekana kama mtu ambaye ni wa ovyo labda. Kwa nini amtoe KDB?
Okay.
Kwa nini amtoe Doku?
Doku.
Kulingana na composure yao, uzoefu bora waliokuwa nao, kila kitu.
Okay.
Lakini kwangu mimi nilichokiingamua kwake, alitaka kuwatoa mchezoni Senegali, kwa sababu angalia pressure kubwa ambayo Doku alikuwa anaitoa.
Okay.
Akishika mpira anakabwa na watu kuanzia wawili.
Wawili.
Alihitaji kukitoa hicho kitu. Kocha wa Ubelgiji alihitaji kukiondoa ili anayeingia hawe huru kufanya, hawe huru kwa sababu hatokabwa kama alivyokuwa anakabwa Doku.
Ubelgiji. Atabiriki yani. Doku. Okay.
Hicho kitu nilikiangalia nikaona kweli huyu kocha wa Ubelgiji inawezekana amefikiria mbali zaidi, lakini angalia wale walioingia ndio wao wao walikuja kuipush team, kwa sababu ni vijana wadogo, wana maarifa, wanaweza kutembea na mpira, waliwapa pressure pia Senegali, kitu ambacho waliamini wao wamepumzika.
Kuchangamsha mchezo sahihi. Okay.
Yaani Senegali waliamini wamepumzika, kumbe
Mambo yamekuwa mazito.
huyu kabadilika kiufundi zaidi kuliko ninyi ambao mmebadilika kiholela. Kwa hiyo nafikiri Senegali walitolewa kwa mlengo huo. Ni mengi zaidi ya kuzungumza, lakini kwa ufupi zaidi walitolewa kwa mfumo huo na mlengo huo.
Yeah.
Kama yapo hayo ya kutoelewana ni sababu pia, kwa sababu tunajua maelewano yasipokuwa mazuri usitegemee mambo mazuri.
Kupata kitu kizuri. Yeah.
Lakini kwa kile kilichoonekana uwanjani kuanzia hatua ya makundi kilikuwa bora. Kilichoonekana jana ndio kimedhihirisha kwamba nyuma ya pazia kuna kitu.
Kuna kitu.
Lakini pia nikiwa na conclude, Afrika bado kuna vitu tunahitaji kujifunza kwa wenzetu, na mojawapo ni kwanza kuamua matukio.
Kujifunza kwa wenzetu. Inaitwa game management.
Yaani mchezo sawa, yani hiyo game management unaweza ukaumanage, lakini unaumanage kwa mlengo upi?
Namna ya kumanage mchezo. Yes, ndo hapo.
Unaweza kumanage kwa kumiliki, ukamanage labda kwa kuziba nafasi ambazo unaona mpinzani wako yuko ikoje sahihi.
Mwisho wa siku unahitaji nini? Yeah. Yaani wewe usimanage kwamba basi mimi ndo mtawala. Kumbuka huo utawala unaweza ukaondolewa. Ndio hicho kilichotokea.
Oh, yes, dakika chache tu. Yeah.
Alimanage, alipossess ndani ya hizo dakika tulizozikadiria, alifunga, aliongoza, lakini mwisho wa siku
Katika kufungwa dakika 6 tu nafikiri.
Yeah, 8 86 89.
89, yes.
Kajisahau kidogo, kanyang'anywa utawala.
Yeah.
Umeona hicho kitu?
Yes.
Kwa hiyo lazima ukumbuke kwamba ninapokaa sehemu kama mimi ni kinara ama kiongozi, kumbuka kwamba kuna vitu natakiwa uviweke vikuzingire ili vikulindie huo utawala wako. Yaani isionekane kwamba basi umemaliza.
Shamaliza.
Lakini kwa ufupi nafikiri kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuongeza Afrika. Mojawapo ni kujua nini tunafanya.
Okay.
Ubora tunao, vipaji vipo vya kutosha, walimu wapo, mbinu zipo, wachezaji wanajituma, lakini nini ambacho tunakihitaji na nini ambacho tumekiandaa?
Mwisho siku.
Hii ni kombe la dunia ujue.
Yeah.
Kombe la dunia.
Sahi.
Tunavyozungumza kombe la dunia maana yake ni ulimwengu wote.
Unatazama.
Kama ni ulimwengu wote, kuna kila aina ya kitu unachokijua kwenye mpira.
Sahi.
Kuna vipaji vya kuzaliwa navyo, kuna mpira wa kufosi, kuna mpira wa maelekezo.
Sahi.
Yaani kuna mwingine anacheza kwa maelekezo ya mwalimu.
Yeah.
Kuna mwingine anacheza kwa kipaji, kuna mwingine anacheza kwa interest. Lakini wanapojoin pamoja.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.